Bado tuko katika kuswampa sehemu moja na sehemu nyingine, hasa niko hapa. Unajua kuna vitu ambavyo ukifika Unguja unaweza kujiuliza, haina mwanamke, haina mwanaume, haina mama, haina dada, haina mwanaume, hii wote lazima uone usafiri kama huu. Tunazungumzia Honda wenyewe anaita. Inaitwaje?
Siao.
Hii inaitwa Siao. Kwa nini usafiri kama huu unaweza kuta Honda Siao ndio usafiri ambao unakuwa ni mwepesi sana Unguja?
Kutokana na pirika zako na mafuta pia inakuwa expensive yani.
Kwa huku gari sio kipaumbele sana.
Gari kipaumbele, lakini ukiwa na gari lazima upate na Honda kutokana na watu wengine walivyo.
Kwa mfano kama hivi Honda wewe kama hapa hii una hii ya leseni au hii inatumika kama
Penya penya tu, akikaa mbele unachota, sio?
Kwa hiyo penya penya maana yake nini penya penya?
Unasema?
Eh?
Penya penya.
Kama boda boda ile, si unajua boda boda ile shortcut yani.
Na kwa mizunguko kwa siku nzima unawekaga mafuta bei gani? Au hii una
Mafuta full tank 7,000 tu.
7,000. Yaani unazunguka Zanzibar nzima au Pemba nzima?
Zanzibar nzima hiyo sijui vipi kwa sababu sijawahi.
Hujawahi. Lakini inakidhi mahitaji yako yote ndani ya siku.
Kila kitu, hata demu anakaa hapa, hebu jaribu kukaa wewe mwenyewe.
Sasa umesema Shughuli umesema demu ndugu yangu.
Umesema demu.
Hata demu anakaa ndo subiri sijamaliza eti.
Labda useme abiria. Hebu mtazamaji wa Manara tunaweka sawa hili.
Oya, hata demu anakaa.
Ni hata demu anakaa, mwacha malizie.
Hata demu anakaa. Ila we mwenyewe pia unaweza kukaa, jaribu.
Jaribu, tufanye kitu kimoja katika kujaribu tu.
Jaribu tu.
Jaribu.
Wacha tuone.
Ugeuki demu eti.
Sigeuki demu.
Wewe jaribu tu, nenda si tuweze kuangalia. Naam, mtazamaji wa Manara TV kama unavyoona, Pablo ameweza kujaribu kuingia katika Honda. Pablo, wewe ondoka naye tu, haina shida. Naam, huyo Pablo jamani anaondoka, yupo katika Honda kama unavyoona. Ondoka naye tu, nenda naye. Wewe nenda naye hadi kule. Nenda naye. Nenda naye tu hadi kule. Weka miguu hapo.
Bwana.
Weka miguu hapo. Jamani Pablo huyo kama unavyomuona anaondoka, yupo katika Honda. Haya ndo mazingira ambayo yanapatikana huko maeneo ya Unguja. Kuna raha bwana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, si haba. Kikubwa hasa sisi tutazidi kukupa habari nyingi nyingi za kutosha. Tuko hapa Unguja bwana, au sivyo?